Viongozi kutoka serikalini, sekta ya fedha, wawekezaji, sekta binafsi na washirika wa maendeleo wamekutana hii leo katika hoteli ya Serena jijini Nairobi kwa ajili ya mkutano wa juu uliokusudia kuharakisha mabadiliko ya miundombinu nchini kupitia ushirikiano wa sekta za kibinafsi na umma almaarufu PPP. Paulette Akoth na taarifa kamili.
Wakati wa mkutano wa ushirikiano wa umma na sekta binafsi almaarufu PPP uliofanyika leo katika hoteli ya Serena Nairobi, Katibu Mkuu wa Hazina ya Taifa Chris Kiptoo alifungua kikao akieleza hatua zilizopigwa katika kuimarisha mikakati ya PPP. Alibainisha kuwa Kenya imeandaa sera imara za kuvutia uwezo wa sekta binafsi, kupunguza mzigo wa kifedha na kutoa huduma bora za umma.
It's a time when we are facing as a country, the last budget that was read, it was a 4.3 trillion. And you saw the number that we expect as revenues, about 3.4 trillion.
So in this way, PPP is not merely a financial tool, but a catalyst for sustainable development, allowing us to build modern, resilient infrastructure for current and future generations.
Waziri wa Hazina ya Taifa John Mbadi alisisitiza kuwa miundombinu ndiyo mhimili wa uchumi, akieleza kuwa PPP ni njia ya ukuaji pasipo kuongeza deni la umma. Alifichua kuwa serikali inalenga shilingi bilioni 293.6 kwa miradi ya PPP katika mwaka 2025-26 sekta ya fedha.
Affordable housing units across subsidized, cross-subsidized with 200 market rate units in Athi River. That is number one. Number two, 3,000 capacity tuition facility and accommodation facility for 800 students at the Moi Teaching and Referral Hospital in Eldoret. Three, 4,000 bed capacity student hostels for the University of Nairobi's main campus. Four, 2,000 bed capacity hostel for Pwani Teaching and Referral Hostel in Kilifi. It is my desire to see full participation of Kenyans in these projects, and I do believe we have the capacity to finance, build, operate, and maintain these projects using local resources.
Davis Chirchir, waziri wa barabara na usafiri, pia alionyesha fursa kubwa katika sekta za usafiri na nishati, akiwashauri wawekezaji kushiriki na serikali katika kujenga miundombinu itakayoboresha biashara bila kuongeza mzigo wa fedha za umma.
Prove as a country that you can put in your money, get investment, you get returns for that period of time, guaranteed returns with a guaranteed offtake. And all the programs waiting for that period of time are all bankable. And therefore, even as we move into new spaces in roads, where we are looking today at Rironi Mau Summit, we've been looking at Nairobi, Mombasa, and if we do our studies
players around PPP. Please don't resist. Allow it. It is the way to go, as I say. So let us embrace partnership, not bureaucracy. Let us not get into too much bureaucracy. Let us become facilitators, not gatekeepers. Let us focus not only on the process, but also on the outcomes.
Kwa sasa miradi ya PPP yenye thamani ya shilingi bilioni 123.1 ipo katika utekelezaji na maendeleo kwa miradi kama hospitali ya Pwani kupitia ushirikiano unaotoa manufaa kwa wote. Mkutano huu umeonyesha utayari wa serikali kuvutia mitaji ya sekta binafsi na kuharakisha utoaji wa miundombinu kwa ajili ya mabadiliko ya kijamii na kiuchumi nchini. Paulette Akoth, Runinga ya KU.